Na mengine mengi. Katika kaunti ya Mombasa tunaye Asha Bekidusa ambaye anafuatilia ufunguzi wa maonyesho ya kilimo katika kaunti hiyo, lakini pia hapa jijini Nairobi tunaye Stephen Leto, mwandishi wetu ambaye amekita kambi katika majengo ya bunge kuhakikisha kwamba anafuatilia matukio yote. Kumbuka bunge la Senate leo linawachukua wale maseneta wateule na kujaribu kuwaonyesha jinsi mambo yanavyokwenda kabla ya wao kula kiapo rasmi hapo kesho. Lakini pia katika kaunti ya Kisumu, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunajiunga na mwandishi wetu Laura Atieno ambaye anafuatilia utekelezaji wa sheria ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Tunataka kujiuliza, je, wanabiashara wadogo wadogo wamepokeaje sheria hiyo, kiwango cha utekelezaji kiko vipi na mengine mengi. Lakini pia baadaye kidogo tutakuwa tunajiunga na waandishi wengine kama vile John Wanyama na Faiza Maganga. Wanyama yuko Eldoret na vile vile Maganga yuko hapa jijini Nairobi anafuatilia mkutano wa wabunge wateule wa muungano wa upinzani wa NASA ambao wanakutana katika eneo au ni makao makuu ya Okoa Kenya katika mtaa wa Lavington hapa jijini Nairobi. Moja kwa moja nikupeleke kwa mwandishi wetu Stephen Leto ambaye yuko katika majengo ya bunge. Leto, tunafahamu kwamba tangu asubuhi shughuli za kuwaonyesha njia maseneta wapya imekuwa ikiendelea, na labda kwa mukhtasari tu tupe picha kamili ya hapo ulipo, nini kinaendelea, mchakato mzima ni upi?
Naam, asante sana Salim Swaleh ukiwa studio. Ni kweli kwamba tumekita kambi katika majengo ya bunge haswa eneo la Seneti ambapo hii leo kuna
Leto, naona tumepoteza Leto kidogo, tutakuwa tunarudi kwake baadaye kidogo. Hapa studioni, mpenzi mtazamaji, siko peke yangu, ninaye Brian Mutie ambaye ni mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa. Brian Shani, na fahari kubwa kuwa nawe.
Naam.
Tutakuwa tunajadili mengi na Brian hapa kuhusiana na swala zima la vikao hivi vya bunge ambavyo vinatarajiwa kuanza hapo kesho, nini kitarajiwe katika bunge la 12. Lakini sasa tujiunge basi na mwandishi wetu Laura Atieno ambaye yupo katika kaunti ya Kisumu. Laura, utekelezwaji wa sheria hiyo ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki iko vipi katika kaunti ya Kisumu?
Naam, asante sana Salim. Na basi twakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu, na tulipo haswa ni eneo la Tuskys ambapo kwa kawaida ni eneo la wanabiashara aina ainati. Kwa upande wangu wa kulia, pengine kama yule bwana kamera Alex angeweza kuonyesha, na kwa upande wa kulia ni eneo la duka la jumla la Tuskys ambalo linajulikana sana na wengi kama ni lile mall, si duka la jumla haswa bali ni mall ambapo kwa kawaida ni eneo ambalo limeweza kuathirika pakubwa na marufuku ya mifuko ya plastiki ambayo ni iko kwa siku ya tatu sasa. Lakini tulipo kabisa kabisa ni kando ya barabara ambapo kwa kawaida watu wengi wale ambao wachuuzi wadogo wadogo wanaweza kujitafutia riziki. Na tulipo haswa hapa ni eneo la kupika vile vinajulikana kama chips mwitu, ambapo katika eneo hili kuna wale ambao wanapika vibanzi na bajia kwa sana sana wale wanabiashara wadogo wadogo ambao hawawezi ku afford ile chakula kwenda hotelini. Na basi hapo jana tulikuwa na wale maafisa wa NEMA ambao walikuwa wakizunguka katika duka tofauti tofauti za jumla, walikuwa katika maeneo tofauti tofauti humu kijijini, katika eneo za town super, zile duka za jumla karibu 4 hivi waliweza kuingia huko ili kuangalia kwamba hawa watu wanafuata hizo sheria vipi. Na kwa zile ambazo waliweza kuingia tulikuwa nao moja kwa moja, wala tuliweza kuona kuwa hakukuwa na mifuko yote ya plastiki. Na kama wanavyosema Salim, hasira za panzi furaha ya kunguru. Kuna wale ambao walikuwa wamechukua fursa hiyo kuweza kuuza mifuko mbadala ya kubebea bidhaa. Na hapa nilipo pengine sasa ningeongea na wachuuzi wa eneo hili waweze kunieleza pengine marufuku ya mifuko hiyo ya plastiki pengine imekuathiri wewe vipi kama mwanabiashara?
Plastiki kupigiwa marufuku imetuumiza sana kwa sisi wafanyakazi wa jua kali. Unajua tuna deal na watu dogo dogo, kama wenye wananunua ni watu wa shilingi 10, 20, 15 bob, ambapo sasa pesa kama hizo sahii inatuacha, inabidi customer mwenye anataka ya 50 and above anakuja na tini yake ama atafute namna ya kubeba, na sasa hizo pesa tuwezi afford, inabidi tuende kwa maduka za Wahindi kutafuta hizo makaratasi za brown paper bags zenye wanataka tutumie, ambapo ni pesa za juu hatuwezi afford kulingana na bei ya viazi, salad Na tomato sauce. Sasa tunaomba serikali aone njia yenye anaweza tusaidia ili sisi pia tupate namna tunaweza saidia hata watoto wetu waende shule, juu saa hii business imetu affect kabisa, hakuna hata kitu tunatoka nayo, profit hakuna, kila kitu imerudi chini, pesa customers wanatoroka, wakuli chips saa hii. Sasa business imeharibika. Tulikuwa tunaomba serikali watusaidie vile wana.
Naam, basi Salim, hiyo ndio hisia na ni kweli, manake hapa ndicho eneo lenyewe haswa pale ambapo wanafanya biashara, na hapa kuna hiyo mifuko ambayo wanatumia kwa sasa, na ni kweli kuna mmoja wa wale wanunuzi ambaye amekuja hapa na hivi vijitins ambapo wanasema kuwa iwapo unataka chakula chako na hutaki kulipia mifuko hii, basi itabidi ukuje na ile mfuko wako wa kutiliwa vitu hivi. Na basi hiyo ndio hali inavyokuwa, Salim, hapa katika kijiji cha Kisumu. Wale ambao wanatembea, wanafunzi wako hapa, hata huyu mama yapita hapa ana mfuko wa aina yake kabisa, hiyo mifuko ambayo ndio kwa sasa inatumika hapa na watu katika eneo hili la Kisumu, Salim. Na basi hayo ndio yanaendelea kuhusiana na marufuku ya mifuko ya plastiki katika eneo hili, Salim.
Naam, Laura, labda kabla sijakuacha ukaondoka kabisa, tunajua pengine hapa Nairobi kama tulivyoona hapo Kisumu ni kwamba kuna njia mbadala za watu kuweza kubeba mizigo yao kupitia mifuko ya aina yake. Hapa Nairobi tumeona baadhi ya maduka ya jumla yakitumia mifuko hiyo. Tunajua pengine Kisumu ni wapi mifuko hiyo inatengezwa, wale ambao pengine ni wabunifu wadogo wadogo wamejitokeza, tunajua hilo limekuwa na athari gani katika kuweka pengine mkate mezani.
Naam Salim, hali ni kwamba wale ambao tuliongea nao waliweza kutuambia kuna eneo la jumla ambalo linajulikana kama Tafom. Imekuwa ni kampuni ambayo kwa muda mrefu inatengeneza magodoro na pia mifuko ya aina yake. Basi wale wachuuzi ambao waliona kama wale haswa wale tulioweza kuongea nao walidinda kuongea nasi kwenye kamera, walisema kuwa walikuwa hapo kitambo walikuwa wanafanya ile biashara ya kuuza mifuko ya plastiki, lakini imewabidi maanake wanasema lisilobudi hubidi, basi imewabidi kuweka mikakati ili angalau kuweza kwenda kule kwa eneo hilo kuweza kununua mifuko hiyo na kuiuza. Na kuna wale wengine ambao tuliongea nao hawakutuambia wanazitoa wapi haswa, manake zilikuwa hazina ile logo ya kampuni yoyote, ilikuwa tu ni mfuko wa aina yake. Na katika maeneo duka zingine za jumla zinaziuza mifuko hiyo pengine kwa shilingi 5 ama shilingi 10 ama shilingi 50 kadri ya uwezo wako ikilingana na aina na ile size ya mfuko huo. Lakini wale ambao tuliweza kuongea nao wanasema ni hali ambao wameiweka tu, waliweza kufikiria mbele na kuweza kuona, lakini wanasema kuwa hawana imani sana na biashara hiyo, maanake wanasema ule mnunuzi akishanunua pengine karatasi moja peke yake anataka kuitumia kwa muda mrefu, angalau atajikaza ili akae nao kwa muda mrefu, maanake pia ni pesa hizo zinatumika. Basi hawakuwa na imani sana kwamba biashara hiyo itaweza kunoga kwa muda mrefu, lakini kwa sasa walisema wanajaribu kadri wawezavyo ili kuhakikisha kwamba wanapata faida zaidi kutoka kwa biashara hiyo, Salim.
Naam, asante sana Laura Atieno, mwandishi wetu wa mjini Kisumu, bila shaka akifuatilia utekelezaji wa sheria hiyo ya marufuku ya mifuko ya plastiki. Ni sheria ambayo inalenga kuhakikisha kwamba tuna mazingira safi na salama kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Sasa tuende moja kwa moja, mtazamaji, hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo maonyesho ya kilimo katika kaunti hiyo yanafunguliwa leo katika mji wa Mombasa. Bila shaka wakulima wamefika katika eneo hilo kuhakikisha kwamba wanaonyesha bidhaa zao na mbinu mpya za ukulima kuhakikisha kwamba sekta ya zaraa inapata sura mpya. Asha Bekidusa amekuwa akifuatilia bila shaka hali hiyo kwa muda mrefu tangu asubuhi. Sasa tunajiunga naye Asha.
Naam, shukran sana Swale. Kwa sasa niko katika uwanja wa Mkomani ambapo maonyesho ya kilimo ya kimataifa ya Mombasa mwaka 2017 yanafunguliwa rasmi hii leo. Milango ya maonyesho haya bila shaka itakuwa inafunguliwa rasmi hii leo ambayo ni tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2017 na yatakamilika hapo siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 3 mwezi Septemba mwaka 2017. Kwa sasa katibu katika Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe anaendelea kuzuru baadhi ya vibanda ambavyo anavitembelea kuona jinsi mambo yalivyo, na vile vile ukumbuke kwamba katika maonyesho haya Kuna waonyeshaji ama wale ambao wanaoshiriki takriban 140 na wanne kati yao ni wa kimataifa, na ni kwamba mwaka uliopita kulikuwa na waonyeshaji ambao wale ambao wafanyabiashara walishiriki ni kwamba walikuwa 170, kinyume na mwaka uliopita ni kwamba idadi hii ya waonyeshaji ama wale ambao wameshiriki wafanyabiashara imepungua. Na hapo awali tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa maonyesho hayo Bi Anisa Abdalla, ambaye alisema kwamba kupungua kwa waonyeshaji hawa ni kwa sababu ile kulikuwa na hali ya kampeni, vile vile uchaguzi. Kwa hivyo inaonekana wale waonyeshaji hasa wale wa kimataifa waliweza kususia kwa kiasi cha haja maonyesho haya, hivyo basi idadi hiyo ya waonyeshaji ikaweza kupungua. Na pia kamishna wa kaunti ya Mombasa Bwana Ivan Sachoki hapo jana alisema kuwa hali ya usalama nje na hata ndani ya maonyesho haya imeimarishwa vilivyo, ambapo takriban maafisa 200,000 wa usalama wametumwa, kumradhi, maafisa 200 wa usalama wametumwa katika maonyesho hayo ambayo itakuwa wanaimarisha usalama vilivyo. Na vile vile utakumbuka kwamba katika ratiba ile ambayo nimeweza kuichungulia pale awali inasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua rasmi maonyesho haya hapo kesho, na vile vile atakayehudhuria pia ni gavana Mombasa Hassan Joho. Hata hivyo haijabainika wazi endapo Rais Uhuru Kenyatta aweza kuhudhuria, maanake tunaarifiwa kwamba kule jijini Nairobi itakuwa kuna kikao cha mabunge la Senate na kitaifa. Basi hivyo basi tuseme ni mambo ya asilimia 50-50. Tutaweza kusubiri hapo kesho tuone iwapo je mambo yataweza kuwa ni vipi. Na kama unavyoona nyuma yangu hapa, nimesimama katika zizi la ng'ombe, ambao baadhi ya ng'ombe hawa kuliweza kuwa na mashindano na kuna wale ambao waliweza kutuzwa, waliweza kuibuka kidedea, wakaambiwa kwamba ni ng'ombe mkubwa zaidi ambao walikuwa ni ng'ombe mwenye afya na ng'ombe mwenye kuvutia. Bila shaka majaji walisema kwamba wametumia vigezo vingi ili kuweza kuona kwamba anaweza kutuza zaidi ng'ombe ama wanyama wale ambao wanaofaa. Na vile vile mwenyekiti wa maonyesho haya amewataka vijana na hasa wanafunzi kuweza kuhudhuria maonyesho haya kwa wingi waweze kujifunza, hasa ukiangalia kwamba kuna ile marufuku ya plastiki. Bila shaka basi kuna mambo mengi ambayo wataweza kujifunza kutoka kwenye maonyesho haya. Kufikia hapo narudi kwako studio, Salim.
Na asante sana Asha Bekidusa, mwandishi wetu wa huko mjini Mombasa. Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, hali ndio kama hiyo. Milango ya maonyesho ya kilimo ya kimataifa ya Mombasa yanatarajiwa kuanza leo, kufunguliwa leo rasmi. Tunaarifiwa kwamba waziri wa kilimo Mheshimiwa Bett huenda akawa ni mmoja kati ya wageni wa Shamu ambao watahusika katika ufunguzi rasmi wa maonyesho haya mwaka huu 2017. Brian, tulikuwa bado tunaendelea kumtafuta Leto mwandishi wetu ambaye yuko katika majengo ya bunge, lakini swala zima la maseneta kuonyeshwa namna watakavyoendesha shughuli zao hapo kesho na katika siku zao za halafu wakiwa katika kazi zao hizo, na vile vile swala zima la bunge kufunguliwa hapo kesho, wabunge kula kiapo, ni jambo ambalo linapaswa kuweka aina fulani ya msingi katika mawanda mapana ya kisiasa humu nchini. Wewe unazungumziaje tukio hili?
Naam, asante sana kaka Salim. Kuwa na mwigo wa jinsi mambo yatakavyokuwa kesho ni swala nzima na ni swala ambalo kawaida huwa lafanyika, si mara ya kwanza kuwa wabunge wa seneti na pia bunge ndogo kuwa huwa wanafanya huo mwigo kuhakikisha kwamba ikiwa ikifika hiyo siku ya kuapishwa basi mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo ni kawaida, lakini pia tukumbuka kwamba wabunge wale ambao ni wageni pia ni vizuri waonyeshwe njia shughuli zinavyoendeshwa kwenye bunge, ndio ndiposa wanapoingia katika hiyo kazi wawe pia wana uwezo wa kuchangia kwa njia moja au mbili. Lakini pia ukumbuke pia kuna njia nyingine ambao wataweza kuwa wanajisomesha ama wanafahamiana, wanajifahamisha na masuala kuhusu shughuli za bunge zinavyoendeleshwa na mchakato mzima kwenye shughuli za bunge. Kwa hivyo kuna kile kwa kimombo tunakiita capacity building ambacho huja kwa kila wakati kwa mara kadhaa wakati bunge inavyoendelea na shughuli zake pale bunge.
Bila shaka Brian, utakubaliana na mimi kwamba hili bunge la 12 litakuwa ni bunge la aina yake, kwa sababu kuna sura changa ambazo zimeingia, kuna damu changa, kuna hamasa ya aina yake ambayo imeingia katika bunge hili la 12. Lakini bunge linakaribia kuanza vikao hapo kesho katika mazingira ambapo kuna mjadala mpana kuhusiana na nyongeza mishahara ya wabunge.
Naam, kitakuwa kibarua kikubwa sana haswa kwa wale watakaochaguliwa kama maspika wa nyumba ndogo ama nyumba kubwa. Nikisema hivyo nasema ile bicameral system yetu kama nchi ya Kenya. Na ukumbuke kwamba jukumu moja ya ule spika ambaye atachaguliwa na wale wabunge kwamba kazi yake moja ni kuhakikisha kwamba maslahi ya wabunge yametiliwa maanani katika ile hali ya mishahara na nyongeza. Lakini pia tujipate katika njia pana, Salim, kwamba Yule rais pia alisema kwamba ikiwa mahakama itamuidhinisha kuwa rais wa Kenya, yeye hataweka sahihi kamwe katika ule mjadala wa kuhakikisha kwamba marupurupu yao yameongezewa na yale marupurupu ya vikao vya bunge pia yatakaliwa.
Lakini Brian, tumeona katika siku za huko nyuma rais akijitokeza na kuwa mkali katika swala zima la kujaribu kuwaambia wabunge hatuwezi kufanya hivi, hatuwezi kufanya hivi, lakini wanapata njia ya kujaribu kumkunja mkono na kumlazimisha kufanya baadhi ya mambo.
Na baadaye anafanya. Wacha niseme kwamba wakati huu tuko tayari kuona Rais Kenyatta tofauti ikiwa ataidhinishwa na koti mahakama ya kilele. Kwa maana hatakuwa na mzigo mkubwa ya kuhakikisha kwamba amewafurahisha wale wabunge wako pale, maanake huu ni muhula wake wa mwisho wa kuhudumu katika kama rais wa Kenya, na ikiwa hana majukumu makubwa, hana mzigo mkubwa kwenye mabega yake, basi tuko tayari kuona rais ambaye atakuwa ameweka miguu yake kidete kuhakikisha kwamba ameacha ile legacy wa kimombo kwenye serikali ama utawala wake kama rais. Kwa hivyo huenda yale maneno aliyosema kwamba atayafanya, kwamba hataweka sahihi hata kidogo. Lakini pia tukumbuke ni vema tuangalie yale marupurupu ya vikao vya bunge katika kaunti pia, kwamba ni muhimu sana kwa zile kamati ambazo huwa zinakaa pale na kupekua vile utendakazi wa cabinet, na ikiwa wale wabunge kutoka kaunti hadi juu kwamba hawataweza kupewa yale marupurupu, basi mimi naona pale haitakuwa jambo nzuri. Ni vizuri pia waweze kupewa ile motisha, ndiposa waweze kufanya kazi yao vizuri kwa vile vikao ambavyo wao huwa wanaketi kila wakati.
Kuna kinyang'anyiro bila shaka cha uspika ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kwa upande wa bunge la kitaifa tunaona spika ambaye alikuwa ni katika bunge la 11 Justin Muturi yuko katika kinyang'anyiro hicho, na inavyoonekana ni kwamba chama cha Jubilee kinampigia upato zaidi ukizungumza na wanasiasa wa upande huo. Katika upande wa bunge la Senate pia kuna kinyang'anyiro kikali kati ya Ken Lusaka na wengine ambao wameomba nafasi hiyo. Unadhani spika anayetarajiwa kuingia katika mabunge yote hayo mawili ana jukumu gani la kwanza katika kujaribu kuleta pamoja wabunge lakini pia taifa kwa ujumla?
Naam, umesema vizuri kaka Salim, ni kwamba nikianza na bunge ya chini ama ile lower house kwa kimombo ambaye ni Justin Muturi, tukimwangalia ama tukimlinganisha na yule bwana Marende, tunaona kwamba kuna tofauti kubwa sana. Manake Marende alipigiwa upato kuwa yule spika ambaye aliweza kuwaunganisha wale wa upinzani na wale wa serikali kuu, na ukaona kwamba alipigwa upato, amepigiwa macho sana, amepigwa mtazamo kuwa yule spika ambaye kila wakati huwa twamtaja kwamba alikuwa mbabe kwenye hiyo arena kwa kimombo. Lakini pia tukumbuke pia ile Muturi alipoingia pale, kuna vile twamuona ya kwamba aliegemea upande mmoja, na kwa hivyo hakuweza kuwavutia sana wale wa upande wa upinzani. Lakini pia tukimwangalia Ekwee Ethuro ambaye kwa kimaoni yangu ni kwamba alikuwa mtulivu na pia upendeleo wake haukuonekana sana kwa nyumba yoyote, na kwa hivyo mimi ningepewa nafasi pia ningependa kumrudisha yule bwana Ekwee Ethuro. Lakini pia kumbuke pale Rais Kenyatta anayo majukumu ya kuwatunza wale ambao walimpigia debe kule kwenye sehemu za magharibi mwa Kenya, hasa tukiongea mambo ya Lusaka kidogo.
Barabara. Nitakukatiza kidogo Brian, kidogo nasikia kwamba wa vigogo huko upande wanasiasa wa muungano wa upinzani wa NASA wanazungumza kwa sasa hivi katika makao makuu ya Okoa Kenya. Tupate kusikiza.
Much, fellow Kenyans, like we promised last week, we've had a follow-up PG of the NASA coalition to discuss various issues, and in particular today we have addressed ourselves to three issues. Number one, one of our petition lawyers present, the Honorable Otiende Amollo, MP-elect Rarieda, who was part of the team that was prosecuting our petition, has had an opportunity to highlight a few issues about our petition to members because access to the court was restricted, and many of our members who wished to come and participate in the petition in court were not able to. Number two, we did promise to tell Kenyans about the attendance or otherwise of our members in the sitting sessions tomorrow of the two houses of parliament. We have made a unanimous decision that our members for both the National Assembly and the Senate will attend Parliament tomorrow. And from here, many of them who are fresh men and women in the House, will proceed for their induction activities at the Parliament. Number three, we have agreed that as a coalition to bring synergy, cohesion, and unity of purpose in the execution of our duties in the House, we are going to have a retreat, most probably towards the end of next week, with all our members, so that we can be able to deal with issues of leaderships in the House, committees and their membership, and how our members are going to conduct their affairs. We have also had the opportunity to give advice to our members that they must have fidelity to the NASA coalition, and temptations like crossing the floor to look for Maendeleo are not things we are encouraging, because we know how to get Maendeleo without crossing the floor. Thank you. Yes. Is there? Yes.
Confirm the talks about your party elect members not taking the oath of office.
Namaswa, I have just said that we have unanimously agreed that our members will attend Parliament tomorrow. And the only agenda for attendance is to take the oath of office. Thank you. Nashukuru sana. Tumekuwa na mkutano wa wabunge wateule wa muungano wetu wa NASA na tumejadiliana masuala kama matatu hivi. La kwanza, wabunge wamekuwa na nafasi ya kuelezwa na wakili mmoja wa wale mawakili wetu waliokuwa kwa petition yetu kotini, Mheshimiwa Otiende Amollo, yale yaliyoendelea, kwa sababu wengi walizuiwa kuingia katika mahakama na wameelewa sasa jinsi mambo ilienda. Ya pili, tulimwahidi kuwaeleza kama wabunge wetu kesho wataenda bungeni kula viapo vya kuingia kwa ofisi kama wabunge. Tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba wataenda bungeni kesho. La tatu, wiki ijayo tutakuwa na mkutano ya wabunge wetu wote ambapo tutajadiliana mambo ya kamati mbalimbali za bunge ambazo zitasaidia muungano wetu kufanya kazi yao kwa utaratibu. La mwisho, tumekubaliana ya kwamba hawa wabunge wote ambao leo hii wamekuwa hapa zaidi ya 100 kutoka vyama vyetu na wale ambao walisimama kama wabunge huru independents, watasimama pamoja, watafanya kazi pamoja na wataendelea kushikilia maadili na itikadi ya muungano wa NASA vile mwongozo wetu unaonyesha. Asante sana, Mungu awabariki.
Okay, a question here. Maybe just I would like to understand why the change of heart and how.
There is no change of heart because we never gave you a decision last time.
Naam, barabara kabisa mtazamaji. Walikuwa ni vigogo hawa wa NASA, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na vigogo wengine, bila shaka wakizungumzia maandalizi ya hapo kesho ya bunge, na wametoa idhini kwa wanachama wao wa bunge wateule wa vyama tanzu vya muungano wa NASA kuhudhuria vikao vya hapo kesho kwa ajili ya kula kiapo na kumchagua spika au ni kuwachagua maspika kwa upande wa bunge la kitaifa na vile vile bunge la Senate. Ni kinyume kidogo na jinsi kulikuwa naona Moses Wetangula amekanusha hilo.
Amekanusha.
Awali kulikuwa na fununu kwamba wabunge wa upinzani wangesusia vikao hivyo vya. Kwa nini nadhani kuna Hali hiyo kwa sekunde 30 labda.
Labda wamebadilisha mawazo yao ama msimamo wao kwa sababu wameonelea ni vema wawape wale wabunge wageni pia nafasi ya kuhudhuria kikao cha kwanza cha kuapishwa na pia labda kumchagua yule spika. Lakini kwa kusema ya kwamba shughuli itakuwa tu kula kiapo peke yake bila kumchagua spika, na ukiangalia katika katiba ama ratiba ya vile mambo huwa kwenye bunge, kazi ya kwanza huwa ni kumchagua yule spika, na ikiwa watasusia hiyo, basi pale wametuacha katika ile hali ya hamaki, maanake hatujui nini mtazamo wao kwa hilo jambo. Kwa hivyo ikiwa watasusia kumchagua spika ama kazi ya kwanza ya bunge ikitakuwa kwa madhara yao kwa wenyewe, manake shughuli ya kumchagua spika huwa kawaida inafanywa ile inaitwa proposal ama proposal ya kwanza.
Itakuwa ni kwa madhara yao wenyewe. Ndio. Ndio.
Akishamchagua yule fulani aseme huu ndio tumempatia kama proposal ya kwanza na akakuwa seconded, basi huwa kawaida bunge inaendelea na shughuli yake ya kumchagua yule spika. Kwa hivyo itakuwa si wazo nzuri kwangu kimaoni.
Na bila shaka kwa sababu spika wa bunge atakuwa ni mtu ambaye anaathiri maisha ya wabunge kwa ujumla, ukikosa kushiriki katika uchaguzi wake utakuwa ni mwenye kujilaumu.
Naam, naam. Itakuwa ni kujilaumu wewe mwenyewe, lakini pia ukumbuke Salem kwamba wananasa labda wameona kwamba zile takwimu zao ni ndogo pale, manambari zao ukilinganisha na wanajubilii, na labda wameona pale hata wakifanya nini, hata wakisusia hakutakuwa na tofauti yoyote.
Bila shaka. Hata wakisusia pengine hakutakuwa na athari sana. Asante sana Brian, tutakuwa tunarudi baadaye kidogo. Mpenzi mtazamaji, nataka tupate mapumziko mafupi kiasi, tupate muhtasari wa habari zetu za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza, na tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tunaendelea na sehemu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Usiende mbali.